Yo, what's popping on? Karibu tena ndani ya Mkali Talk Show. Hapa ndiko sehemu unakoendelea kukula mastori au kupata mastori kutoka USA to the world wide. Tumechungulia Qatar linapoendelea kombe la dunia 2022 ambako kumekuwepo takribani kama timu 32 ambazo zimechuana na kuacha mchujo wa timu 16. Yaani kwa muda huu tunaenda au tunaelekea kwa mzunguko wa 16. E bane, niko na mzee mzima Berbatov, tunataka tupige story kuhusiana na timu hizi ambazo zimekwenda kwenye game za knockout, yani ukipigwa unaaga mazima. Mambo ni aje mzee?
Na mambo ni poa poa, labda nyinyi huko.
E bane, uzima uzima kama kawa. Familia wanasema e bana, wewe umekuwa ni mpenzi mzuri wa mpira na una mengi zaidi ya kuwajuza wale ambao ni wapenzi wa kandanda na ni wapenzi wa mpira na wangetamani kusikia mengi kutokana na watu ambao wanakuwa wanauelewa na kuchambua mambo ya mpira. Mambo ya mpira. E bana, so far mpira ambao unaendelea kule au I mean, kombe la dunia linaloendelea kule Qatar, una lipi kwanza la kuongea?
Nadhani ni kwamba mchuano ni mgumu. Unapokwenda kwenye michuano, jua kwamba ni kuchuana kweli, kwa sababu timu zilizopo kule, baadhi ya timu ambazo tulikuwa tunazitegemea kuwa labda ni first, labda tuseme timu 10 bora za dunia, tayari kuna baadhi ya timu ambazo tulikuwa tunazitegemea tayari zimeshaanguka.
Ndio. Okay.
So ndio maana tumesema kwamba unapokwenda kwenye michuano jua kwamba umekwenda kuchuana kabisa, ni kujinoa na kuhakikisha kama unaenda kucheza mpira, una imani kuwa kwamba kama utachukua kombe kweli.
Okay. Unaweza ukatuambia kati ya timu moja au timu mbili ambazo ni kubwa duniani zilizoanguka na zikakutia uchungu wewe kama mwanasoka?
Hakuna mtu ambaye alikuwa anategemea kwamba Mjerumani ataanguka,
Mhm.
unanielewa?
Mhm.
Kuna mfano kama timu kama Ghana ni timu ambayo tulikuwa tunaipea kiupaumbele kusema kwamba na yenyewe ipo vizuri, lakini umeona imeanguka mapema. Timu kama Uruguay walikuwa wazuri kabisa, lakini ndo hivyo.
Mm.
Ukiangalia Tunisia nafikiri waliaga. Saizi timu ambazo tunabaki tunazitegemea ni Senegal na Morocco, na ukiangalia mpira wa Morocco kabisa, waliofuata michuano Morocco wana game nzuri, Morocco wana game nzuri, wanajiamini, yani wanacheza kama kweli wamekwenda kucheza ligi, na nina imani hata hii ya kusema kwamba Spain na Morocco wakikutana, mimi sina wasiwasi kwa Morocco.
Mm. Mhm. Ndio.
Morocco ni timu nzuri, ni timu nzuri, wamejipanga na wanajua nini wanachokwenda kukifanya kwenye hili kombe la dunia.
Okay.
Wako vizuri Morocco.
Okay, so far ni timu zipi ambazo unaona ni hatari sana au ni tishio katika mzunguko huu wa knockout?
Na nikasema hii game ya Netherlands na USA nadhani ni timu ngumu, maana Netherlands wako vizuri na USA na wenyewe naona ni wagumu.
Ndio. Mhm.
Timu nyingine naona game itakuwa nzito kidogo, itakuwa ni England na Senegal.
Okay.
Hiyo game itakuwa na yenyewe nzito. Nyingine hapa Spain na Morocco watakuwa wazito na wenyewe.
Ndio.
Yes.
So far Africa saizi tumebaki na timu mbili ambazo zinakwenda kutuwakilisha kwenye knockout. Unahisi hizi timu mbili zitapita kwenye knockout au zitafeli hapo kwenye knockout?
Mimi nikidhani kwa sisi wa Afrika bado tunakuwa na pressure tunapofika sehemu nzuri kama hizo, huwa mara nyingi tunapoteza.
Okay.
Ukiangalia game zote tulizopitia zote nyingi, hata kama mwaka juzi ile Ghana ilifika mpaka hiyo sehemu, lakini unaona kama tulishindwa kuendelea kutokana na hatujui kuna nini kinachoendelea. Lakini soka la Afrika bado tuna utata sana, labda ni kuogopa wazungu, labda sijui ni wasiwasi wa game, Lakini nina imani kwa timu kama Senegal na Morocco kwa sasa hivi ninavyowaangalia, nadhani
Tusubirie hiyo kesho wakati knockout zinaanza, na tutaendelea kuwajuza watazamaji wa Mkali Talk Show kitakachoendelea baada ya mzunguko wa knockout kuwa umekamilika. Una chochote cha kuongezea ndani ya Mkali Talk Show au cha kukazia au cha kushauri au cha kuadvise timu zetu?
ya mimi naweza nikasema kwanza nishukuru kuona Mkali Talk Show akanipa nafasi ya kuzungumzia kuhusu soka la ili fainali ya kombe la dunia ambalo linachezeka huko Qatar. Nimefurahi sana kujiunga pamoja na Mkali Talk Show.
Ndio.
Na cha pili, mimi nadhani tu kwamba Waafrika tuendelee kusapoti vya kwetu, maana hatuna jinsi, ila nina imani kwamba tukijiunga pamoja tukawashabikia ndugu zetu wa Afrika, labda watafanya mambo makubwa sana.
Hiyo ni message nzuri sana kwa Afrika wanaoishi all over duniani, si ndio?
Ndio.
Okay. Tutakutafuta tena panako majaliwa baada ya mzunguko wa knockout kuwa umekamilika na kwenda kuzichambua zile timu zitakazokuwa zimepata nafasi ya kwenda nusu fainali, mchujo wa robo fainali kuelekea mchujo wa nusu fainali. Ubane pia tutakuwa na Berbatov mchambuzi na mtu ambaye atakuwa akitupea dondoo nyingi sana, kwa sababu yeye ni mwanasoka na ni mtu ambaye kidogo ana experience na hivi vitu, kwa sababu yeye mwenyewe pia ni mchezaji wa mpira. Mpaka sasa sina la ziada. On mic nilikuwa mtu mzima Mkali John. Wanasema mwenye kujitafuta kila siku ndo mwenye kujipata, na mwenye kuongea sana kila siku wa make sense. See you guys next time.
Mkali Talk Show, mkali mkali.
Mkali Talk Show tunasapoti vipaji, tunasapoti talent za aina mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.